Jack, watu ya M23 wanaweza kukamata hatua zimoja kuhusu population, mouvement ya population. Sijui una maoni gani?
Sisi tunashangaa kuona mission ya M23 ilikuwa kusema wanakuja kutukomboa na uongozi mbaya ya Tshisekedi na kundi lake ambao wanaongoza nchi vibaya. Lakini cha kushangaza ni kuona kama wanaanza leta njama za kugawa nchi yetu. Sisi Wakongomani na wale wanapatikana Goma na Bukavu hatuko tayari kwa hiyo njama ya kugawa nchi yetu, sababu Lumumba, Kimbangu, Kasavubu, Etienne Tshisekedi wa Mulumba na waero wote wote wamepigania umoja wa Kongo, na Kongo itabaki moja, haitawahi kugawanya. Ndio maana tunaitoa mwito kwa Umoja wa Mataifa kusema Wakongomani wanakomesha hiyo mipango ya wanamgambo wa M23 kwa kugawa nchi yetu, sababu wakianza leo kwa kulomba visa ni kusema kwamba wanataka jireconnaître sa vile eta, na polepole ni njama ya kuleta kugawanya Kongo ambayo Wakongomani hawataki. Ndio maana tunatoa mwito kwa Rais Tshisekedi na gouvernement yake bakamate hiyo jambo kwa sérieux, sababu hali yenye iko naenda amo ni kuonesha kama njama ya M23 ni kugawa nchi yetu ambao Wakongomani hawapendi. Wameua sana ndani ya nchi yetu. Rwanda imeua kwa kutafuta madini ya Kongo, na leo Wakongomani wamechoka, na tumeona sasa njama yao sio kwa kuleta uongozi bora na kugomboa Tshisekedi, ila ni kugawa nchi yetu ambaye sisi Wakongomani hatupendi, na tutaendelea kusimama. Tunaita raia wote wa Goma, Bukavu, pahali pote kwa kusimamia hiyo jambo ya kusema wanataka gawa nchi yetu na sisi Wakongomani hatutaki. Tunakomesha hiyo mambo na tuna mettre en garde MONUSCO ambaye ni mission kabambi ndani ya dunia leo, lakini kunaona mipango ya kugawa nchi yetu yenye M23 iko na kamata na wananyamaza kimya, wanakuwa kama vile wa complice. Tunasema Umoja wa Mataifa ikamate mipango inayofaa, sababu Wakongomani hawako tayari kwa hiyo jambo ya kugawa nchi.
Asante.